E bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, a beautiful day. Mimi na wewe kila siku, hiki ndio kijiwe chetu, tunakutana kwa ajili ya kuweza kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Karibu uweze kuungana na mimi tuendelee kuenjoy kwa kupashana hizi habari za kimichezo. Kama bado hujasubscribe, ni wakati wako hivi sasa. Bonyeza button ya subscribe, kisha alama kengele itakuja. Bonyeza alama kengele tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Yes, nakukubali sana na nakukaribisha tuweze kwenda pamoja. Always umekuwa ukitupa support. Bwana Haji Manara na penzi lake limeendelea kushamili kweli kweli, yeye pamoja na mrembo kutoka kiwanda cha Bongo Movies Zailisa. Yes, kupitia ukurasa wake amekuwa akiposti picha wakiwa na huyu mrembo amevalia jezi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mambo ni mazuri kweli kweli kwa hivi sasa, lakini yes, naendelea kutaradari, naendelea kukuletea habari zao, nini ambacho wanakifanya bwana. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika waraka mrefu zaidi. Bwana Haji Manara ameandika nini? Acha nipite nao. Anasema mwaka 1954 Waafrika waliokuwa wakiishi France walianza kukutana kufikiria wazo la kuwa na shirikisho la soka Afrika. Mmojawapo alikuwa Sefu Shomvi Habajana, Mtanganyika aliyekuwa mpishi mkuu katika moja ya hoteli kubwa za Paris. Yeye hakushiriki katika mkutano ule kama Mtanganyika tu, bali kama moja katika vijana waasisi wa klabu ya Young Africans. Alijitambulisha hivyo, ikawa hivyo na ikatajwa kwamba waliobuni wazo la kuanzisha CAF enzi hizo ikiitwa AFC, mmojawapo ni Mtanganyika mwanachama wa Yanga. Historia isiyotaka kutajwa kokote kule. Yes, Yanga ikawa klabu pekee duniani iliyoshiriki kikao cha kwanza cha kubuniwa kwa shirikisho la soka barani Afrika. Ni kama Barcelona FC ilivyokuwa klabu pekee kushiriki kuiunda FIFA. Dhambi ni ipi? Founder wa CAF, jezi yake kutumika katika wimbo rasmi wa AFCON. Halafu nani anabisha mchango wa Yanga katika kupigania uhuru wa baadhi ya nchi za Afrika kwa kujitolea hata damu kwa wafuasi wake, kusaidia majeshi ya ukombozi ya baadhi ya nchi ya Afrika. Tabu Mangala Tabu na wenzake waliweka hadi utaratibu maalum kwenye kila mechi ya Yanga, linapita bakuli uwanjani na pesa zilizokuwa zikipatikana anakabidhiwa Mwalimu Nyerere kupeleka katika nchi zilizokuwa kwenye harakati za kujikomboa. Kafu dhambi yao ipo wapi? Kama waliamua kuenzi mchango huu mkubwa waliotoa Yanga kwa Waafrika wenzao. Leo kila uchao ni kuwaita wajinga wajinga na washamba wanayanga, lakini hili lingekuwa kwa makolo mngesema mnauona ukubwa wa chimba hadi kafu wametumia jezi zao. Halafu viongozi na mashabiki wetu wanaitwaje hivyo tukae kimya? Hivi Hersi na wenzie au mashabiki wetu kina Lake Ghost na Jimmy Mafufu na wenzao wawe washamba kulinganisha na nani na wanaotuita hivyo? Au nguvu ya kusema Watanzania wanataka majibu ya haraka mnaipata wapi? Watanzania wa wapi? Na pakanya pekee au hawa wa Msamia? Mlitumwa lini na nani? Kafu wanajua nini kuhusu mnachoposti katika peji zenu ndogo ndogo? Suni tutasikia na jezi ya Madunduka iliwahi kutumika kwenye AFCON ya mwaka 1908, au tutaambiwa rais wa FIFA katuambia jezi yetu itatumika katika World Cup ijayo. NB hapo ndipo ndio imetumika jezi ile. Je, ingetumika green hii tulivyovaa simngekufa? Yes bwana, hayo ni majibu ya Haji Manara kwenda kwa wale ambao wamekuwa ukitaja na kulaumu kutumika kwa jezi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye wimbo maalum wa AFCON ambapo inatajwa ni kinyume na tofauti na vile ambavyo inatakiwa kuwa. So nini maoni yako? Shusha maoni yako chini ya video hii ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua ambayo tunaipiga kwenye kukupasha habari mbalimbali. Ninao taarifa njema zaidi kutoka Mashushu Technology, wafungaji wa vifaa vya ulinzi na usalama kama CCTV camera. Unakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Unaweza ukacheki ili kusudi waweze kuisogeza huduma hii popote pale ulipo Tanzania na mikoani pia watakufikia bila shaka. Chukua namba zao kwenye tangazo lao hapo na kisha wapigie na uambie nahitaji hiyo huduma. Asante, uwe na wakati mwema.